Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2023, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo hapa mkononi, naambiwa 8,000 wajitosa kuwania nafasi 42 za ajira bunge. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Simulizi mti wa maajabu wa Bernard Membe, habari yake iko ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Kuna tatizo mahakama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ainanga akisema kuna mambo ya ovyo hasa katika ngazi za chini. Habari yake iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Samia Suluhu Hassan aigusa tena UVCCM amuoa kiongozi mzee watupwa nje. Habari kwa ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi. Ufanisi bandari Dar es Salaam wapaa wabunge walilia uwekezaji. Habari kwa ukurasa ni wa 2 katika gazeti hilo la Mwananchi. Na achana na Mwananchi na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2023. Rais Samia akerwa rushwa mahakamani, aibua madudu katika hukumu. Habari kwa ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Marekebisho ya sheria yalivyoleta mageuzi katika sekta madini. Habari kwa ukurasa wa 3. Wakili azua purukushani kotini akizuia mteja wake kukamatwa. Habari kwa ukurasa wa 2. Na habari picha ikituonyesha hapo polisi wakimng'ang'ania huyo wakili azua purukushani kotini akizuia wateja wake kukamatwa. Habari kwa ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani, Nabi ana safari la Waarabu. Habari kwa ukurasa wa 24. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Nasri bin Nabi amenasa faili la Waarabu katika gemu yake ya kwanza itayopigwa katika Benjamin Mkapa dimbani pale katika kombe la CAF. Fedha za Super League zaipa kiburi Simba Sports Club. Messi asubiriwa kuamua mwenyewe kutua Barca. Habari kwa ukurasa wa 21. Ni mchezaji mahiri huyo Lionel Messi akitokea katika klabu ya PSG na mchezaji wa zamani wa FC Barcelona, unaambiwa asubiriwa kuamua mwenyewe kutua FC Barcelona. Nasri bin Nabi ana safari ya Waarabu, asisitiza kumaliza kazi nyumbani kabla ya kuelekea Algeria kwenye mchezo wa marudiano ni katika fainali hiyo ya CAF. Guji la habari Tanzania, habari leo na kwenda kulikamata, unaambiwa Tanzania vipaumbele vya nchi vizingatiwe ufadhili miradi. Habari kwa ukurasa wa 18. Mtanda ateuliwa RC Mara mzee nje. Samia ashtukia rushwa mahakama za chini. Habari kwa ukurasa ni wa 2 katika gazeti hilo la Habari Leo. Guji la habari Tanzania, wabunge waitaka PPP bandari Dar es Salaam, washauri ATCL imilikishwe ndege za serikali. Habari kwa ukurasa ni wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo. Katika michezo na burudani, Wema Sepetu aibuka na simama na binti. Habari kwa ukurasa wa 21. Ni mwanamitindo huyo na Miss Tanzania wa zamani Wema Sepetu aibuka na simama na binti. Gazeti la Habari Leo ndo lina habari yake katika ukurasa wa 21. Usajili wa Chivailo washtua. Ni mchezaji wa Marumo Gallants akitikisa usajili katika vilabu vikubwa vya nchini Tanzania, Simba na Yanga. Mayele atolea macho taji CAF. Ni Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, unaambiwa atolea macho taji la CAF. Simba Sports Club tutafanya usajili mkubwa. Habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru ndo nakwenda kulikamata utata kifo cha aliyejirusha kutoka gorofa ya 7 jijini Dar es Salaam. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru. Rais Samia afanya mabadiliko ya mara si kiongozi DC. Habari kwa ukurasa wa 2. Uchunguzi TAKUKURU waiva ubadhirifu bilioni 83 MSD. Habari kwa ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Uhuru.
Rais Samia akerwa wanaokiuka haki. Habari iko ukurasa wa pili katika gazeti hili la Uhuru. Nape yaipa muda zaidi kamati ya kuthamini vyombo vya habari. Habari yake iko ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru. Wachumi wanasiasa wanaanika faida kuimarika miundo mbinu. Habari iko ukurasa wa 12 na 13 katika gazeti hili la Uhuru. Daktari Philip Mpango aeleza umuhimu wa kuboresha ufadhili wa miradi. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hili la Uhuru. Katika michezo na burudani, John Stones ataka rekodi zaidi. Ni beki mahiri wa Manchester City huyo John Stones anataka rekodi zaidi, huku akiwa na fainali mbili mbele ya FA na fainali ya klabu bingwa barani Ulaya. Rekodi zaongezeka mzuka Dar es Salaam Yanga Afrika. Habari kwa ukurasa wa 4 na habari picha kituonyesha Fiston Kalala Mayele akiwa na mwenzake hapo wakishangilia Jesus Morocco. Majira ndo gazeti inakwenda kulikamata. Serikali yazindua mfumo wa usajili diaspora. Habari kwa ukurasa ni wa 7 katika gazeti hili la Majira. Uwekezaji washika kasi sekta ya madini. Habari kwa ukurasa wa 4 na waziri mwenyewe dhamana ya madini Biteko. Walalamikia tozo ya mazishi na sherehe. Habari ukurasa wa pili. Mataifa ya G7 kuiunga mkono Ukraine. Habari kwa ukurasa wa 19. Daktari Samia Suluhu Hassan aja na dawa mlindikano wa kesi. Habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti hili la Majira. Mfanyabiashara ahukumiwa kurejesha milioni 312. Habari kwa ukurasa wa 4. Uchunguzi pacha kuchunwa ngozi jicho wakamilika. Ni uchunguzi wa pacha kuchunwa ngozi huko mkoani Tabora sasa wakamilika, na wauguzi 4 watupwa benchi. Watu 7 wapoteza maisha katika ajali. Habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Majira inatuambia Simba yataka alama 3 za Polisi na Coastal Union kiingia rasmi kambini leo, na habari picha ikituonyesha wachezaji wa Simba wakipiga mazoezi. Hapo kuna Kibu Dennis Kibu De. Dar es Salaam Yanga Afrika kamili gado kuwavaa US Alger. Raia Mwema Jumatano yetu ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2023 linatuambia ndani ya hotuba ya bajeti ya Wizara ya Elimu na Ujenzi. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Mageuzi bandarini, wabunge wataka uwekezaji mkubwa. Profesa Mbarawa atenga mabilioni kuboresha. Habari kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti hili la Raia Mwema. Maboresho kuponya elimu, vipaumbele vitano vyaibuka wabunge. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Monduli wachafuka. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Raia Mwema. Katika michezo na burudani, Raia Mwema na walemavu sasa wasubiri kuingizwa UMITASHUMTA na UMISETA. Habari kwa ukurasa ni wa 5 katika gazeti hili la Raia Mwema. Bendera za Tanzania zapeperushwa kwa wingi Algeria. Ni bendera za Tanzania zapeperushwa kwa wingi huko nchini Algeria kukielekea game kali kabisa ya CAF final itaanza kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na kumaliziwa huko nchini Algeria. Wamachinga lenyewe leo Jumatano linatuambia bajeti ujenzi wa uchukuzi 2023 2024 wabunge waidhinisha kwa kishindo. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hili la Wamachinga. Mahakama za chini za mshtua Rais Samia. Habari yao iko ukurasa ni wa pili. Mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake CUF wajiunga na ACT Wazalendo. Habari kwa ukurasa ni wa 12. Katika michezo na burudani, Wamachinga natuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaweka sharti magumu kuuzwa kwa Fiston Kalala Mayele akiwaniwa na klabu za Afrika ya Kusini. Na habari picha ikituonyesha hapo Fiston Kalala Mayele akitoka kuwaua na anakwenda kutetema na washabiki huko. Jamvi la Habari Tanzania kurasa za mbele, kilimo cha kisasa Nyamongo. Habari iko kurasa ni wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan amtaka jaji mkuu kumulika mahakama za chini. Habari iko kurasa ni wa 4 katika gazeti hilo. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika mpya huku Mayele kule Shiva ataja sababu mbili, Nabi yamvutia Waya SIY Azam Sauzi. Habari yao iko kurasa wa 4 katika EPL ni Manchester United versus Chelsea saa 4 za usiku. Ni klabu ya Manchester United ikitafuta tiketi ya kuingia top 4, imebakia nafasi moja ya 4, huku nafasi ya kwanza ikishajulikana ni Manchester City, nafasi ya pili akienda ni Arsenal the Gunners, na nafasi ya tatu ni Newcastle United. Nafasi moja ya 4 inawaniwa na Manchester United, anajihakikishia leo au vipi katika game yake na Chelsea ni huko nchini Uingereza katika dimba la Old Trafford. Issue ya Saido na Simba Sports Club iko hivi, habari kwa ukurasa ni wa 12. Mbrazili afunguka masaa warejea. Vita ya Zari na Diamond aishi, habari kwa ukurasa wa 12. Manchester City kuwatibulia Arsenal, Mizro atupwa nje Geita Goldmine. Daily News yenyewe inatuambia Samia demands justice. The news is on page 2. Government reaffirms commitment to elected media economy start. The news is on page 2. Why Mining Investment Forum crucial for Tanzania. The news is on page 4. Katika michezo na burudani, Daily News inatuambia Champion League was on a dream. Oh, the news is on page 19. East African Community Cement AFCON joint bill. The news is on page 4. Dar es Salaam Young Africa target to finish off USM Alger in Dar es Salaam. The news is on page 22. TSA manifesto leads swimming to new down. The news is on page 2. The Citizen inakwenda kulikamata, unaambiwa AWB rank Dar es Salaam Port I amid privatization calls. The news is on page 2. Our government planning boost mining GDP contribution to 10 piece before 2024. The news is in page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 24 Jumatano safi kabisa ya mwezi ni wa 5 mwaka 2023. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia televisheni yako pendwa kabisa. Hapo unachotakiwa ni neno zuri limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Weza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.